Mtazamaji wa Cawabe Sports, pilika pilika za mtu mweusi bado zinaendelea. Mimi naitwa Christopher Beda na nyuma ya kamera yupo Jafet. Nipo kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, Terminal 3 hapa ambako kama unavyoona nyuma yangu ni mashabiki wa timu ya Dar es Salaam Young Africans ambao wamekuja kuwapokea wachezaji wao pamoja na benchi nzima la ufundi, na hii ni mara baada ya mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman kule nchini Mauritania ambako Yanga alibuka na ushindi wa goli 1-0. Yanga sasa amebakisha mchezo mmoja ambao inabidi apate alama tatu muhimu dhidi ya MC Alger ambao jana nao wameshafika alfajiri ya leo, wamefika kwa ajili ya kujipanga na mchezo huo. Mashabiki wa Yanga wana furaha kubwa kwa sababu Young Africans ameshinda katika mchezo wa ugenini ambao watu wengi pengine hawakutarajia, kwa sababu Young Africans mchezo wa kwanza walifungwa dhidi ya Al Hilal Omdurman katika uwanja wa Mkapa kwa goli 2-0. Hivyo basi imani za watu wengine pengine waliamini kwamba Yanga anakwenda kupoteza, lakini ndivyo sivyo ilivyokuwa. Young Africans alibuka na ushindi na akapata alama tatu muhimu. Na sisi kama Cawabe Sports tuko hapa kwa ajili ya kuanikiza kile ambacho kinaendelea, namna ambavyo unaona shamla shamla, shangwe, ndelemo na vifijo vikiendelea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere ambako ni Terminal 3, Young Africans wakisubiriwa ili waweze kutua hapa na mambo mengine yaweze kuendelea. Imani ya mashabiki ni kwamba Young Africans mchezo unaokuja siku ya tarehe 18 utakuwa ni mchezo wa furaha kwa sababu wanakwenda kupata alama tatu muhimu. Yanga hana cha kupoteza kwa sababu anahitaji kupata alama tatu muhimu ili aweze kusonga mbele. Hahitaji alama moja ama hahitaji kufungwa. Akifungwa ama alama moja, moja kwa moja anashindwa kwenda robo finali. Imani ya mashabiki ipo hivyo kwamba wanaamini uwanja wa Mkapa hatoki mtu, lazima wapate ushindi. Hii ni Cawabe Sports na nyuma ya kamera ipo Jafet. Mimi jina langu naitwa Christopher Beda aka The Good Brother Mwana Jandula. Yes, mtazamaji wa Cawabe Sports, kama unavyoona hizo ni shamla shamla na shangwe ndelemo na vifijo vya wananchi mashabiki wa timu ya Dar es Salaam Young Africans, na mara baada ya kumfunga Al Hilal Omdurman huko nchini Mauritania, na Yanga leo hii wanatua hapa airport ambao kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwapokea wachezaji wao ambao wamewapa alama tatu muhimu za kuwapa matumaini na kuendelea robo finali. Kumbuka Young Africans mchezo wa mwisho, mchezo wao wa mwisho watacheza dhidi ya FC ambao jana usiku tayari umekwisha. Kama unaona shangwe na vifijo ndelemo, furaha kweli, burudani ikiendelea, shangwe zikiendelea. Tafsiri yake ni kwamba mashabiki wa Young Africans wanafurahishwa na kile ambacho Yanga wamekifanya kwamba popote wewe ulipo mtazamaji wa Cawabe Sports, Young Africans wapo kwenye klabu bingwa, na hapa ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere ambako ndiko shamla shamla hizi zinaendelea. Yanga bado hawajafika, hawajawasili hapa uwanja wa ndege kwa ajili ya kupokelewa hapa na mashabiki zao, lakini pia kama wa Cawabe Sports bado tuko hapa na wewe na tunaendelea kujuza kile ambacho kitakachotokea hapa. Young Africans nafasi ya tatu wakiwa na alama 7, nafasi ya pili ikishikiliwa na MC Alger ambao wapo nafasi ya pili wakiwa na alama zao 9. Timu ya Young Africans. Chanya, mambo vipi?
Mambo poa.
Mambo poa?
Na furaha sana. Nimekuja kumpokea Aziz Ki. Aziz Ki ni hatari yule. Yeah.
Sawa na Yanga walipata ushindi, ulisema kwamba Aziz Ki atafunga goli.
Ya, ni kweli Aziz Ki ni mchezaji namba 10 ambao Afrika ipo. Tuna furaha sana kubwa. Sasa MC Alger atatuambia kwa nini mwanamke anaota ndevu. Jumamosi tujitokeze, wanabomolewa, tunachukua pointi zetu tatu. Sisi shida yetu ni kombe la klabu bingwa. Hatuna mashida ya huku, tunayo mengi. Mwenyezi Mungu ibariki Yanga. Jumamosi watatuambia ni kwa nini mwanamke anaota ndevu. Wana Yanga. Mwenyezi Mungu aliye mbingu na ardhi. Jumamosi Mungu, Jumamosi Mungu, Jumamosi Allah, Jumamosi Mungu. Naomba Jumamosi Yanga tufunge ya Rabbi. Nakuomba ya Allah Akbar.
Upinzani jana wamefika MC Alger.
Nani?
Upinzani MC Alger jana usiku wamefika.
Hata kama
Mapema mno fika pamoja na Simba.
hakuna kitu Simba ameifungia, hamna lolote. Nini? Haya, mshambuliaji anajifunga. Shamaroli, yule ni beki. Yule hamna beki. Beki ni Jobu na Baka, ukuta wa mama ule. Hii ndio Yanga. Jumamosi. Paka afwe mbuzi, lazima tunashinda. Yanga oye! Aziz Ki oye! Baka baka ukuta wa mama, baka baka.
Taarifa ya Simba kufungiwa wamepokeaje?
Nimefurahi sana. Acha wafungiwe kwanza, na kwenye ligi wafungiwe. Wabovu wanang'oa viti vya uwanja wetu mtukufu wa taifa unaojengwa na viongozi. Tena wapigweni fine, wamwagiwe na asidi kwenye masikio yao. Wabovu kule. Hii ndio Yanga rafiki yangu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana.
Yes bwana, huyo ni shetani la Yanga, naye pia akionyeshwa kufurahi kwa kile ambacho kimetokea kwa Young Africans mara baada ya kumfunga Al Hilal Omdurman. Hizi ni shangwe tu. Yanga bado hawajatua hapa katika uwanja wa ndege, na sisi bado tunaendelea kukuhabarisha na kukuhamasisha ujue namna gani ambavyo mashabiki wana furaha katika mara baada ya Young Africans kuibuka na ushindi siku ile ambayo Yanga walicheza siku ya Jumapili majira ya saa 4 na mechi imalizika saa 6 kasoro. Hizo ni shangwe, bendera za Young Africans zikionekana, wananchi wamependeza, burudani kubwa kwelikweli kwa upande wao, wanafurahi. Hao ndio mashabiki wa Young Africans. Tanzania inafurahi, Yanga pia inafurahi. Bado tuko na wewe kama Cawabe Sports kukusogezea na kukupenyezea kile ambacho kitakuwa kinaendelea hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Na mtazamaji, wachezaji wa Yanga sasa nao pia wakiwa wanatoka nje, anaonekana kwa mbali Jonas Mkude, Khalid Aucho, Dickson Job, pia anaonekana Chama Clatous, Kennedy Musonda, wote na wote pia wako tayari wamekwisha wasili katika uwanja wa ndege. Walter Harrison, benchi nzima la ufundi la timu ya Young Africans, hawa wakionekana wakiwa na furaha kweli kweli, lakini pia Abdulaziz naye anaonekana hapa. Hawa ni wachezaji wa Young Africans kama unavyoona, shangwe kweli kweli. Kennedy Musonda akiwapa hai wachezaji, Prince Dube, Abdultwalib Msheli naye pia tayari yupo hapa. Yasi Shehan Hamis pamoja na Ibrahim Hamadi Abdrabaka, beki kisiki wa timu ya Young Africans, wakitoka na wakiwa wamewasili katika uwanja wa ndege na wakijiandaa na mchezo mwingine dhidi ya MC Alger. Wamekwisha tua, wako fiti kali fiti. Lakini pia Djigui Diarra huyo hapo, Pacome Zouzoua mchezaji wa timu ya Young Africans, golikipa Djigui Diarra, lakini pia Pacome Zouzoua mchezaji wa timu ya Young Africans anaonekana hapo. Yes, bwana, huyu ni kocha mkuu wa timu ya Dar es Salaam Young Africans ni Sead Ramovic ambaye naye amekwisha tua hapo. Tayari amekwisha tua katika uwanja wa ndege kwa ajili ya kuelekea katika kujiandaa na mchezo dhidi ya MC Alger.
Was fine. Alhamdulillah. Yeah, we four. Wait, wait, sir. Hey, hey, sir. Thank you, sir.
Coach, please, can you stand here, please?
It's fine. Everything fine, alhamdulillah. But we just have one more game.
Okay.
We have one more game.
Stand here, please, if you don't mind.
Be careful. Careful.
If you don't mind. Congratulations, coach.
Bwana, huyu ni msemaji wa timu ya Dar es Salaam Young Africans Ali Shaban Kamwe, naye pia akijumuisha mashabiki kufurahi na kucheza, akionyesha mfano wa kuigwa, yani kama kiongozi, naye pia anaonyeshwa kufurahi na kile ambacho amekikuta hapa katika uwanja wa ndege. Mashabiki wa Young Africans ambao wamekuja kuwapokea timu yao. Ali Shaban Kamwe anaburudika, anacheza, anakatika hapo, akionyesha wazi naye pia amefurahishwa na kile ambacho kinaendelea hapa katika uwanja wa ndege. Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa timu ya Young Africans, akiburudika, akifurahi kwa kile ambacho kinaendelea muda na wakati kama huu. Nikwambie tu kwamba hizi zote ni furaha Tu za Young Africans mara baada ya kumfunga Al Hilal Omdurman katika mchezo ambao wamecheza na kupata alama muhimu ambayo imewapa matumaini ya wao kufuzu robo finali mara baada ya kucheza dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kumbuka mechi ambayo imesalia ni katika uwanja wa nyumbani ambao Yanga atacheza dhidi ya MC Alger, lakini mechi hiyo pia wanaipa matumaini makubwa sana ya kuweza kupata ushindi. Kama nilivyokuambia, tazungumza naye hapa Ali Shabani Kamwe na atatuambia yeye maandalizi yake kama msemaji, lakini pia nini mashabiki kuelekea mchezo wao wa marudiano dhidi ya MC Alger.